Crazy Rocket now available on PMBet.
Toka kwa wachungaji wakifanyiwa maombi wanafunga. Alianza Prince Dube kule Lubumbashi, akaja katia kamba, akaendeleza mpaka kwa Mashujaa, lakini kwa Lionel Ateba pia naye amefanikiwa kwenda kwa mchungaji kapata maombi na tumeona matokeo ya maombi. Watu wakaanza kujaji mitandaoni, je, apelekwe na Joshua Mutale?
Sasa iko hivi, sio kwamba ukipelekwa kwenye maombi utafanya vizuri tu hata kama sio mchezaji mzuri. Hapana. Lakini mimi binafsi nawapongeza wachezaji Dube pamoja na Ateba kwenda kupata maombi ni jambo zuri sana, kwa sababu inawezekana wachezaji wengi wamepotea kwenda kwa waganga, lakini kitendo cha kwenda kwa wachungaji kama kina Mtalemwa, mimi nawapongeza sana, kwa sababu mambo yamefanyika hadharani. Unataka kuniambia Dube angeenda kwenye kamati za ufundi kwa Dr. Manyaunyau au kwa Dr. Mashanga Mashanga au na nini, angeleta hadharani? Wala picha zisingetembea, kwa sababu ni mambo ya gizani. Lakini kwa sababu ni mambo ya nuruni, mimi napongeza kwa hiki ambacho amekifanya. Lakini kwa Joshua Mutale hata aende kuombewa vipi, hamna mchezaji pale. Ndio nachokuelekeza. Joshua Mutale, Budo.
SGR malizia.
Hakuna SGR pale, ile pilika pilika tu pale, hamna mtu pale. Nisikize nachokuelekeza Betha. Joshua Mutale hata aende kwa mchungaji nani, hakuna. Naamini Mungu anaweza katika yote, lakini sio kwa Mutale.
Ndio. Kwa nini?
Hamna mchezaji mle.
Kwa sababu mchezaji kimataifa kabisa yule.
Hakuna mchezaji mle, hakuna. Wachezaji ambao wanaitwa national team kutoka Zambia wanajulikana. Chama na Musonda.
Chama na Musonda.
Wewe umesikia Mutale kaitwa? Maana yake ni ubora wake ni mdogo sana.
Injury pengine zilikuwa za msumbua.
Hakuna mchezaji pale, hakuna mchezaji. Nisikilize, Simba lazima akatafuta attacking midfielders nyingine. Pale hakuna mchezaji pale. Mimi nakwambia leo kweli, yani mchezaji kweli mimi nitakwambia, huyu tumpe muda au tusimpe muda. Lakini kwa Budo Mutale hakuna. Mpaka dakika na waza kwa kweli mwacha Moses Phiri. Wakati wa kumchukua Budo Mutale. Ile ni shoti ndani ya Simba. Amini ninachokwambia, ana goli ngapi? Na amecheza mechi nyingi tu. Maana yake si ni shoti ile. Mshahara unaenda bure pale. Na nazungumza ule ukweli, mshahara unaenda bure.
Kwa pale Simba pengine wakijichakata katika kikosi chao waachane naye dirisha hili dogo la usajili.
Yeah. Wa Simba wa kuachana nao wako wengi sana, sio Mutale pekee.
Nani sasa?
Wako wengi sana.
Nani zungumza?
Wako wengi. Unajua hii Simba ili kweli ivuke robo finali lazima ipate wachezaji dirisha dogo. Hatujui Nabii Elia Mpanzu atakuwaje.
Na wachezaji waondoke.
Si ndio? Kama kuwatoa kwa mikopo wengine sawa. Lakini hii Simba mpaka dakika hii, hii Simba haina mchezaji wa kucheza shoka moja mguu chini ivuke robo finali, haina.
Hata mmoja.
Hakuna.
Cha utani ambokile.
Nisikilize, haina Simba. Nani? Nani? Ukisema Ngoma, huyo Ngoma sikiliza.
Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein ana robo finali 5. Si ndio? Amewahi na Simba robo finali kwenda hatua nyingine.
Hapana jai.
Aya, Ngoma aliyekuja nchini Tanzania kujiunga na Simba, amewahi kuifanya Simba kuvuka robo finali na kuendelea mbele? Hakuna. Maana yake ni Simba ina wachezaji wa level ya kawaida ambao hawana ubavu wa kucheza ngumi jiwe. Mfano Parakacha, Simba na Zamalek robo finali. Ndo tuulizane sasa hapa. Yaani kama mechi za ligi kuu tunaomba dua. Si ndio? Mechi za kimataifa za Confederation tu hizi unaona Simba ina makosa mengi sana. Unategemea kuvuka robo finali? Manake robo finali alisema kocha Abdelhak Benchikha. Amesema moja kati ya kitu kibaya katika timu za Tanzania, cha kwanza kupoteza mipira mechi za kimataifa, cha pili kufanya makosa. Shekhe, kwa haya makosa anayoyafanya Shefondo Maloni, makosa haya anayofanya, bahati nzuri juzi wanacheza na Ken Gold. Unacheza na timu ambayo ni kama Zamalek, makosa kama haya lazima upasuke. Knockout stage, ngumi jiwe, ukitoka wasalimie, si ndio? Unacheza na hawa Constantine, hawa hawa wanakupasua. Ndio kile ambacho tumekiona juzi tu nini Algeria, si ndio? Maanake Simba lazima nao wafanye maboresho, timu yao iwe bora. Simba kufuzu robo finali sio story. Story wao kuvuka pale. Wanaweza? Wana wachezaji hao. Ukiniambia Kapombe, Mohamed Hussein wamecheza robo finali ngapi?
Nyingi sana.
Hawazunguki uwanja peke yao, lazima waje watu ambao wenye sifa za kucheza ngumi jiwe. Unaye nani? Na ndio maana Yanga Africans baada ya kuporomoka ligi ya mabingwa walipo nani?
Ndio hao sasa hivi wataipeleka Debora Fernandes Mavambo.
Hakuna mchezaji pale. Amini ninachokwambia. Simba lazima waingie sokoni. Yaani uweze kutegemea.
Hata pale.
Sikiliza. Yaani wewe Mavambo mwenyewe sasa hivi kocha anamchungulia kwenye dishi. Bwana uko vizuri, uko vizuri. Mechi za hapa tu anapoteza pasi namna ile. Ndio kimataifa knockout stage.
Sawa, Ambokile.
Naam.
Umezungumza ubora wa kikosi cha Simba, umezungumza.
Timu ipi ambayo unaiona katika hatua hizo za robo fainali? Na tukifanikiwa kweli kupeleka timu moja katika hatua ya robo fainali kwenye michuano hii ya kimataifa, kuna timu ambayo itafanikiwa kwenda nusu fainali?
Aisee, mpaka dakika sioni timu ya kwenda nusu fainali mpaka dakika hii, lakini kwa Simba naona wana kazi ambayo sio ngumu sana kwenda robo fainali, ila kuvuka robo fainali ni ngumu.
Bila bila.
Ila Young Africans kazini kwao kuna kazi mpaka dakika hii.
Pointi moja mechi.
Yaani ukishaona timu inashangilia alama moja namna ile, maana yake ni anguko kubwa sana kwa Young Africans. Ni anguko kubwa sana. Niliwaambia watu mapema kabisa, hii Yanga ambayo mnaifananisha na Yanga ya Gamondi ambayo ilifungwa mechi ya kwanza sio hii. Watu wakasema mbona msimu uliopita ilianza vibaya. Haya ni matokeo tu. Nani kakwambia? Sikiliza, kuna fomu ya timu hata kama inafungwa unasema yes, tumefungwa lakini tumeenjoy, tuna kitu. Lakini Yanga hii unaona kabisa inafungwa afu ndio imefeli mazima. Maana yake nini? Ni anguko. Ndio hiki ambacho kinachotokea. Alama moja mpaka dakika hii. Hivi hapa tunaomba dua kila mmoja kwa imani yake, hii timu iweze kushinda mechi za nyumbani. Hatuelewi nini kinachokwenda kutokea. Yaani kila mmoja na
Anatakiwa ashinde mechi zote. Anatakiwa ashinde mechi zote.
Sasa pata picha hiyo. Yanga ikaifunga Al Hilal. Yanga hii. Tuulizane hapa, labda itokee Al Hilal imefuzu. Ikipata alama moja alhamdulillah, kwa maana kwamba ishafuzu. Young Africans watengeze mazingira ya Kiafrika wakashinde kule. Lakini MC Haja yuko hapa naye anamtaka Young Africans. Unajua Young Africans ni sana kila, yani sasa na mwanamke ambaye ni mzuri anavutia kwa kila mwanaume. Sawa, yani ukimwona tu mtu ana kitu atafika mbali.
Wanamtamani.
Ndio ilivyo Young Africans, inavutia kila mmoja na mimi pendo pa kuokota pointi. Sasa lazima ibadilike. Vinginevyo kufuzu robo finali inaweza ikawa ngumu sana.
Itakuwa ni Sawa, mchezo wa Simba na Kagera Sugar.
Ndio. Ni mechi nzuri na ni mechi ya ushindani kwa namna ambavyo rekodi zilivyo siku za nyuma imekuwa ni bato kubwa sana kwenye mechi ya Kagera na Simba Sports Club. Simba ambacho naweza nikasema wanachotakiwa kukifanya ni kuweza kutumia nafasi ambazo wanakwenda kuzitengeneza. Lakini jambo la pili, ninamuonya Shefondo Malone. Uzembe wake aliokuwa nao, watu wanasema oh, ana overconfidence. No, quality ndogo.
Hamna overconfidence.
Hakuna kitu kama hicho. Yaani ujiamini kwenye mambo ambayo sio ya msingi, sio kweli. Quality yake ndogo. Ninamuonya kupitia PMTV. Anatakiwa akawe na umakini mkubwa sana. Huyu asipoangalia huyu, huenda akaipa Simba wakati mgumu zaidi. Na Young Africans, Simba kama ikipata sare kule, Yanga ikishinda gap la pointi 2, ndio kwa heri hapo. Nawaambia ni kweli, hii Simba ikidondosha alama 2, Yanga ikishinda mechi zake, gap la pointi 2, shughuli ishaisha.
Basi. Wapishana alama moja.
Amini ninachokwambia. Amini ninachokwambia. Na katika kitu ambacho ninachokiona, kama Simba ikidondosha alama 2 Bukoba, ile gusa achia twende kwao, naiona KMC. Yaani Yanga itapata nguvu vibaya mno. Kama ilipata nguvu kwa sare dhidi ya Mazembe, watu wakaona kama wameshinda. Simba akidondosha alama 2 kule, Young Africans gari imewaka. KMC pale. Wewe subiri uone. Na anaona kuna mateso makubwa sana atatembezwa na Young Africans KMC. Amini ninachowaambia. Kwa hiyo ni mechi ambayo naona kabisa kwamba Simba wakawe na umakini mkubwa sana. Matarajio yangu ni kumwona Nabii Elia Mpanzu. Je, amejiweka sawa kama Kibwana Shomari? Kibwana Shomari amekaa benchi kwa muda mrefu sana, lakini urejeo wake ni kama kaombewa.
Na alisema ni mwenyewe amerudi kama kaombewa.
Ni kama ameombewa, lakini alikuwa anajitunza na kuwajibika katika mazoezi. Elia Mpanzu, je, anakujaje kwenye mechi yake ya kwanza? Itampalia? Mimi shauku yangu kubwa, na mechi ikisha tu tutafutane ili tuweze kutia maneno, kwa maana kwamba je, Mpanzu amekuwaje? Tumjaji yaliyomo yama au Simba imepigwa au ndo yale yale baada ya kumfukuzia mchezaji kwa muda mrefu Laudit Mavugo amekuja nchi anaongoza kwa offside kuliko magoli.
Au ndo kama yale SGR.
Unalipata vizuri. Kwa hiyo ninachokitegemea ni kwamba ni mechi ambayo itakuwa ni bora, lakini Simba lazima wakawe makini kwa sababu mwenendo wa Super Nkurukumbi Kagera Sugar si bora hata kidogo. Yes, ni timu ambayo inapenda kupossess kwa makocha wote ambao wameweza kupita eneo lile katika kikosi kile, lakini hata Simba ni mabingwa kuweza kupossess. Ni mechi mara nyingi inakuwa ni ngumu zaidi. Ninachokiona umakini, timu yoyote ambayo itajua kutumia nafasi bora inaweza ikapata alama tatu muhimu, lakini vinginevyo asipoangalia game huenda ikawa sare hii.
Bwana Ambokile, mimi nikushukuru sana.
Bwana, limeisha wala hakuna shida.
Limeisha kabisa.
Tunamsubiri Nabii Elia Mpanzu. Tumepigwa au vipi?
Au vipi? Lakini kwa SGR
SGR pale ataenda akaombewa, hamna mchezaji. Yes.
Bwana huyo ni Ambokile, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo ametupa jicho lake la uchambuzi kwa timu zote mbili, Simba pamoja na Yanga kwenye michuano ya klabu bingwa. Kwa upande wa Simba ni CAF Confederation Cup, lakini kwa upande wa Young Africans ni michuano ya CAF Champions League. Lakini pia ametupa jicho lake la uchambuzi kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar, yani kuondoka na alama tatu, ni Kagera Sugar ama ni Simba Sports Club? Mimi sijui mchezo utakuwaje na utakwenda kumalizika vipi. Endelea kubashiri na PMBet. Namna ya kufanya ni www.pmbet.co.tz. Kwa mwenye simu ndogo ni nyota 149 nyota 23.